Mtoro TV.
A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii tunasema ni dawa na dua ya kuongeza ladha ya tendo la ndoa. Lugha nyepesi hutumika kwa watu wakisema limbwata, lakini limbwata hili ni la namna gani? Silo lile limbwata la kumfanya mwanamume awe zoba, awe punguani fulani hivi, sijui awe mwanamke kama zuzu tu mle ndani. La hasha, la hasha, bali hapa ni limbwata la kukufanya wewe mwanamume uonekane kiungo chako mbele ya mkeo kinampa ladha nzuri kuliko kama aliwahi kupita na watu wengine huko, yani asiweze kufikiria kwamba wale wanafanana na wewe. Sijui naeleweka vizuri. Kama jinsi ambavyo kwa mwanamke vile vile anaweza akaitengeneza dawa hii na ikamfanya mwanamume huyu kuhisi, yani moyo, akili yake inahisi, moyo wake unakuwa unatamania tu huyu mwanamke, kwa sababu akikutana naye huyu mwanamke, akiwa naye huyu mwanamke, yani anaenjoy vizuri kweli kweli, yani kuliko kama anao wengine wengine huko nje. Anaona yani kule, anaona kama anapoteza muda pale bana. Yani mpaka mwanaume moyoni mwake anabaki anajisifia, anasema mke wangu mimi bana, yes. Ana ladha ya kila aina, ana ladha ya kila aina. Na wala isije ikawa kwako mkeo unamwona ladha yake wa baridi, hana joto, yani unaona sijui wa namna gani yani. Wewe natakiwa uone maungo yake ni yenye mvuto kwako wewe. Ndivyo hivyo kwa mwanamke atakavyoona kwa mume wake au kwa mwanamume wake katika hali ya namna hiyo. Nini cha kufanya na kipi kinachopatikana ndani ya nyumba ya tiba na dua tutakachokusaidia na wewe utaenda kufanya hapo nyumbani kwako? Sikiliza hili. Tafuta kashona nguo unga au so tafuta, njoo utapata unga wa kashona nguo, njoo utapata unga wa kashenyankwi au kakatakuni, sawa. Lakini pia utapata mafuta ya waridi, lakini pia utapata asali ya nyuki wadogo na nini ile sahani jeupe. Hizi ni nyenzo ambazo kwa ujumla wake vitaenda kutengeneza hiki kitu ninachotaka kukwambia. Katika sahani jeupe tutaandika majina ya wanaita asmau barhitihi, majina ya barhatia. Tukishamaliza kuandika lile sahani tutalifuta kwa maji ya waridi. Halafu utatakiwa upate mafuta, na hasa kama ukipata mafuta ya mgando ni bora zaidi. Ukipata mafuta ya mgando ni bora. Subhana malikil qudus, ya salam. Aya. Kisha kwenye yale mafuta mgando utadondoshea kidogo tu. Utadondoshea kwenye yale mafuta mgando afu utakorogea. Kisha utachukua unga wa kashenyankwi utakorogea.
Kisha utachukua unga wa kashona nguo utakorogea kwenye yale mafuta mgando hayo. Kisha kitakachokwenda kufanyika, utachukua mafuta asali ya nyuki wadogo, nayo utatia kwenye yale mafuta mgando, nayo utakorogea. Dawa yetu imekamilika. Nini cha kufanya? Kuna njia mbili utakazoweza kuzitumia. Njia mbili utakazoweza kutumia. Njia ya kwanza na halisi kabisa, labda itokee imeshindikana ndo uje option B. Njia ya kwanza utachanjia chap chap, alafu utachukua ile unapakaa pale. Hii kufanya hivi, wengi wanajua kuchanja ni ushirikina, na hapa kidogo niseme kidogo, wanajua kuchanja ni ushirikina. Si kweli kwa sababu lengo lako ni kuingiza dawa ndani ya damu. Kuingiza dawa ndani ya damu. Hii ni njia ya Mwafrika. Njia ya mzungu anatumia sindano kuingiza dawa kwenye nini? Kwenye damu. Sijui unanielewa vizuri. Sasa isije ikawa njia yako yeye Mwafrika kuingiza dawa kwenye damu ukaona ni ushirikina, ila ya mzungu akikuchoma kuingiza dawa kwenye damu ukaona hii ndo halali. Hapana, msende hivyo. Halafu pia na dhamira ya mtu, nia ya mtu, nia yake ni nini pia lazima ulizingatie hilo. Sawa? Kwa hiyo atachanjia tena, kuchanjia kwenyewe ni sehemu zake za siri. Mwanaume huyu tutampatia, nenda kachanjie sehemu zako za siri, pakaa dawa yako hiyo. Ikishindikana kabisa, tumia kuwa unapakaa kwa kawaida tu sehemu zako za siri. Lakini kila unavyofanya hivyo, utakapochanjia tia nia. Mwenyezi, baada ya kuwa umeshachanja, umechukua sasa mafuta yako yale umeteka namna hii, sema Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndio umetuwekea mimea hii katika ardhi hii, ya Rabbi, napakaa katika kiungo changu hiki kwa lengo la kukuomba wewe muumba wa mbingu na ardhi, ujalie kiungo changu hiki kiwe ni chenye ladha na chenye kupendwa na mke wangu, na wala asipate kuona kiungo chochote chenye ladha zaidi yangu mimi maishani mwake. Unapaka hivyo, na mke atasema hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu, napakaa kiungo changu hiki, nataka mume wangu aone ladha na asipate kuona ladha ya kiungo kama hiki sehemu nyingine yote zaidi ya kiungo changu mimi. Au napaka hiyo. Wallahi mtakuja kunambia atakuwa anataka kila siku kama asali vile kwenda kuilamba. Wallahi nakwambia, njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua, utaipata dawa yetu na itakusaidia inshallah. Mimi nikukaribishe sasa, na huduma hiyo inaendelea ndani ya nyumba ya tiba na dua. Na kwa sasa nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.